Duniani kilichokuwa jeuri kubishana na Mungu ni shetani, lakini kuna muda shetani alikuwa anamkubali uwezo wa nani? Wa Mungu. Waambieni sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Zile 16.
Bwana Mikoi, na mimi nikuulize swali moja. Mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka EFM Ambokile chuma cha Mjerumani amesema ni aibu kuona klabu nambari 5 barani Afrika inajisifia kuskani. Yaani ni kitu cha kawaida sana kwake. Yes, kwa nyinyi wana Simba mmekuwa mkijitambia kuskani. Unaweza ukasema nini kutokana na hicho alichokizungumza Ambokile chuma cha Mjerumani?
Mimi nafikiri Isike, Swali zuri. Jambo moja tu, kama angekuwepo inatakiwa tumuulize. Kama sisi tunaona ajabu kuskani ndani ya Afrika Mashariki na Kati, ameshuhudia klabu gani? Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ameshuhudia klabu gani? Yawezekana akawa ameshuhudia, lakini sio katika bara la Afrika, kwa sababu moja katika timu ambazo tunaskani katika bara la Afrika ziko mbili tu, Al Ahly na Simba. Kwa hiyo yeye kama anasema anaona ajabu kwetu, ili sisi tusione ajabu, atuambie timu gani wanaoshiriki kwenye ligi ya NBC wana jezi kama hizo. Na inawezekana yeye ajue maana halisi ya kuskani, kwa sababu maisha yake inawezekana bado anaendelea kuishi kama mtoto mdogo. Ukiletewa chochote unavaa, ukikua unatakiwa ununue kitu kilichokuwa nini bora. Sisi maana ya kuskani tunatangaza kuonyesha ubora. Moja, tunatangaza jezi zetu zimetengenezwa na kampuni ya Dia Dora, hazikutengenezwa Mbagala, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wilaya nini ya Mkuranga, tarafa
Kuna jezi zimetengenezwa Mbagala?
Kuna jezi za timu
Yes, yes, zipo.
Jezi za timu gani?
gani? Za timu gani? Za
Zipo.
Za timu gani?
Mkuranga FC au?
Zipo.
Za timu gani?
Za timu gani?
Zipo.
Za timu gani?
Za timu gani?
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Aya, anacheka, sisi tuko kazini unajua.
Wilaya ya Mkuranga.
Timu gani?
Mkoa wa Pwani.
Timu gani?
Tarafa ya Kisiju.
Timu gani?
Ukiona timu inavaa jezi aina bakoni aina, basi jua ndio hiyo.
Wewe Azam nao wametengeneza Kisiju.
Nenda kaulize Azam, mwana majibu mazuri anaweza kukujibu.
Yanga Sports.
Kwa Yanga umecheka hapo.
Zimedoda.
Aya.
Zimedoda. Imeni basi zimedoda.
Aya. Nini zimedoda?
Zimedoda.
Nini zimedoda?
Zimedoda.
Nini zimedoda? Nini Kisugu? Nini hizo doda kwa mtazamo wako?
Juzi nimekaa nyumbani Isike.
Naam.
Mtoto wangu Talke Ali.
Yes.
Almaarufu Kisugu.
Naam.
Akapita jamaa mmoja pale barazani. Amevaa jezi ya timu moja watani zangu. Akaniuliza, leo baba vipi ngoma inaunguruma wapi? Ipi? Akasema kuna mkutano, nikamwambia sijui, fuatilia mwenyewe utajua. Zimedoda.
Kwa nini?
Zimedoda.
Mkutano wa nini huo?
Zimedoda.
Kisugu umesema Jonathan Sowah tarehe 16 yumo. Hapo hapo unataka kusema nini?
Simba tumesajili wachezaji 28. Tunatarajia mategemeo kuona namna ambavyo mwalimu anakuja kuwatumia wote wachezaji 28. Nimesikia miruzi, nimesikia milio, wengine wanakwenda kutafsiri kanuni pasipo kujua kufahamu kanuni. Kanuni labda zifanyiwe mabadiliko. Lakini kama zimefanyiwa mabadiliko, Jonathan Sowah tutamkuta tarehe 16 Benjamin Mkapa.
Wanaosema kanuni zinasemaje?
Tusaidie, kanuni zinasemaje kwa faida ya wale ambao hawaelewi?
Kanuni inamzuia mtu pale inapoanza kutumika, sio mwisho wa ligi. Leo mfano mechi ya Simba na Yanga, mchezaji akapewa red card, ndio mchezaji huyu hatakiwi kutumika kwenye ligi ya NBC. Kwani Abu kuna badiliko ya kanuni? Waambie Jonathan Sowah yupo, Suleiman Mwalimu yupo.
Kisugu.
Striker refu la kuweka wachwa Sisi sio vilima.
Yumo.
Sisi ni people.
Kisugu. Nyinyi Simba mnaonekana ndio mnapigania sana zoezi la kanuni, kwa sababu kuna taarifa kwamba nyinyi mlipeleka barua msicheze mchezo, lakini sasa hivi inaonekana mnampigania Sowah acheze.
Abu, kwanza nikupongeze sana kwa swali zuri. Simba haikusema ila Kisugu alisema na nitaendelea kusema. Kuna muda mwingine tujaribu kusimama kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa lazima tuzipe umuhimu na uzito mkubwa Isike.
Naam.
Leo hii Simba anakwenda kucheza Gaborone Botswana. Simba anatakiwa acheze tarehe 14 ngao ya nini? Ya jamii, tarehe 16 ngao ya jamii Abu.
16.
Tarehe 20 anakwenda anatakiwa kucheza wapi? Gaborone Botswana.
Botswana.
Na inawezekana wao wana mamlaka kikanuni kuweka tarehe 20 au tarehe ngapi?
21.
19.
19.
Leo hii wakaamua Gaborone kuweka tarehe 19, Simba anacheza tarehe 16, atasafiri muda gani? Na taarifa zilizopo, ile mechi haichezewi Gaborone, ile mechi inakwenda kuchezewa African Town, ni mji wa pili kwa ukubwa pale wapi? Botswana. Kutoka pale Gaborone kwenda kule African Town kunatumia takriban kilomita 800 abu. Kuna muda wengine waandishi tusaidieni katika hili kwa maslahi mapana ya taifa hili. Nyinyi mmeng'ang'ania tu Simba hataki kucheza, lakini mmeangalia falsafa kabisa ya usafiri kwenye bara la Afrika. Mmeangalia hilo? Au kwa sababu nyinyi mnataka content, mnataka Simba haribu kule mseme? Abu, mimi nimesema moja katika watu hawajaridhia, nitakwenda kushangilia na kusupport timu yangu tarehe 16 Simba kuiona kucheza ni mimi, nisiwe mnafiki.
Hujaridhika?
Yes.
Tarehe 16.
Moja, kwa sababu leo kugairishwa kwa ngao ya jamii kuchezeka kwa timu nne kwa sababu ratiba amesema imefanyaje? Imebana. Kama leo shirikisho inabanwa kwa ratiba, je, klabu haiwezi kubanwa kwa ratiba?
Lakini wanaenda wapi?
No, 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 Chumvi, tusikilizane Chumvi.
Sawa.
Usinitibue.
Sawa baba.
Wewe umeniuliza, subiri nikupe maelezo.
Sawa.
Kama hutaki funga kamera zako ndo nitakutimua.
Sawa, navumilia.
Sawa.
Interview ya kwangu.
Sukari imepanda kaka, twende. Twende kaka.
Kanisani kuna mchungaji, msikitini kuna imamu. Leo mbele ya waandishi wa habari mimi ndo naswalisha.
Sawa. Sawa, sukari hiyo, sukari, twende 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 twende.
Haya, tunasikiliza.
Tunasikiliza.
Abu, kuna muda lazima tusimame kwa maslahi mapana ya taifa hili.
Mbona hii
Wachezaji ni watu, wachezaji ni binadamu.
Kwa timu inahujumiwa kucheza tarehe 16. Kuna hujuma.
Tutakwenda kucheza tarehe 16 inshallah kwa Mwenyezi Mungu, na tutakwenda kucheza tarehe 20.
Simba anafanyia hujuma, anafanyia hujuma.
Lakini wanatumia mifano ligi kama South Africa, Misri, watu unaweza kukuta wanacheza siku mbili, baadaye wanaenda kucheza labda mchezo wa ligi ya mabingwa.
Anahujumiwa, Simba anahujumiwa. Anahujumiwa tarehe 16 kucheza.
Falsafa ya usafiri tofauti na sisi. Leo hii ziko nchi ambazo ziko katika bara la Afrika kusafiri zaidi kilomita 1600 anatumia ndani ya masaa mawili. Stata ya usafiri umekaa vizuri, unajua kwenda Botswana.
Ameisha Afrika Kusini.
Unapokwenda kusafiri lazima ufanye vitu viwili, transit Malawi au transit South Africa.
Sawa.
Ndege sio ya kwetu, ndege ya shirika. Leo kazi yenu mnasema tu Simba bwana haitaki hiyo mechi kweli, kwa sababu ya ratiba imetubana, lakini hakuna namna. Kuna muda mwingine unatakiwa uishi kama mbuzi namna alivyoishi.
Kisugu
Anaishi
Mbuzi akitaka kwenda kula mbele kamba, nyuma nini?
kamba.
Bakola shekhe.
Alikemu alisema kama mnaona ratiba inawabana, yuko subiri kwanza kidogo.
Ali hayupo, sema Alphonse.
Huyo Alfonso unamzungumzia wewe alisema kwamba kama ratiba inawabana wako tayari muende kwa mkacheze hiyo ngao ya jamii siku ya wananchi.
Mpige naye
Kwa maana tarehe 12.
Simba ni klabu kubwa.
mpate muda kidogo hapo wa kurelax.
Simba ni klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huwezi ukaialika mechi kwenye redio kama Alphonse yuko mkweli atuonyeshe hata nakala ya barua aliyopeleka Simba. Simba sio ndondo cup shehe. Eti wewe leo amke ukae nataka kucheza na Simba, Simba tuje. Kama kweli Alphonse anasema akupeni nakala ya barua, sisi tuko tayari, akupeni nakala ya barua. Na kupeni siku mbili waandishi wa habari, nione kwenye posti zenu barua ya Yanga kutuomba sisi tucheze nao.
Ilo kuja Simba au sio?
Viongozi vipi lakini wamepeleka ombi rasmi kuhusiana na hilo?
Ahmed Ally ana majibu mazuri kuhusu hiyo kwa sababu yeye ndio staff wa Simba, anapata barua zote za Simba. Mimi nafikiri mkimuuliza ndio ana majibu mazuri.